Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Right, Happy ndo wimbo mazee kutoka kwa Beats and Blessings, yani ambao ni kama lebo hivi ambayo inaongozwa na Daddy Owen, mtu wangu Mambo Mseto. Round ya tatu tunaianza hapa, naianza mzazi pamoja na DJ Flash, alafu pia niko na mgeni ambaye ni msanii ambaye anatokea kwenye kundi ninalolizungumzia ambalo umetoka kulisikia, Beats and Blessings. Ladies and gentlemen, naomba tumkaribishe vizuri tu mwanadada ambaye amekuja kuwateka, kuwashika mateka, unajua kwenye fani ya muziki wa kizazi kipya wanasema ni urban gospel music, anaitwa Delana. Karibu sana kwenye Mambo Mseto.
Oh, asanti. Asanti sana William Tuva. Nimefurahia kuwa hapa leo.
Alright, so Delana, leo nasikia kwenye Mambo Mseto na najua watu wamesikia sauti yako hapo ukiimba.
Yes.
Unaimba vizuri?
Asanti.
Sauti hiyo imenakshiwa sana.
Nashukuru sana.
Right, jitambulishe kwa anayekusikiliza.
Kwa majina naitwa Delana. Nimeokoka. Nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Ehe.
Hilo Delana ni jina la kisanii ama ndio jina ambalo lipo kwenye vitabu vya serikali?
Hamna, hiyo ni jina tu ya usanii, lakini pia ni family name yangu. Nilichukua nikaichezea kidogo kwa Delana.
Okay.
Lakini kwa majina naitwa Carol Blessed.
All right, Carol Blessed.
Ndio. Ndio.
Okay, so why do you think you're blessed?
Nimebarikiwa.
Na nini?
Vitu mingi sana.
Kwa mfano?
Kwa mfano, life, as in being alive today, hiyo ni baraka. Marafiki wazuri. Yeah, as in naweza sema God amekuwa mwaminifu kwa maisha yangu na hiyo ni baraka.
Naomba uchukue mfano, uchukue nafasi labda kutueleza vitu fulani ambavyo Mwenyezi Mungu amekufanyia na umeviona na unahisi mkono wake umehusika katika kufanya uwe Delana.
God amenifanyia vitu mob sana, nikianza kusema sasa hivi sijui kama nitamaliza.
Naomba vichache ambavyo vinahusiana na career yako.
Na career. Aya basi. So niliingia industry I think 2014. Aya, nikafanya single yangu moja ambayo inaitwa Nishike. Aha, so nilikuwa na challenges hapa kule, but God akafanya tuka meet na Daddy Owen. Amekuwa rafiki yangu sana miaka mob sana na nashukuru Mungu. Na akaanza hiyo Beats and Blessing, akaniambia akaniuliza kama naweza penda kunini. Nikasema basi sawa, kwa nini sijaribu?
Oh.
Mungu kama amesema nishike hiyo line ndio nitashika. Ndio, na naona kweli nime grow sana kutoka ni join.
All right. Okay. Okay.
Yes.
Did you start as a gospel musician or you started as a secular artist?
Oh Lord. Gospel, nimekuwa tu gospel, naimbanga kanisani by the way. So nilizaliwa kwa familia gospel na nimekuwa tu nikiimba gospel, sijaimba secular. Yes.
Okay, so it's a calling actually.
Yes, it's a calling. Yeah. I love music.
Okay. All right.
Yeah.
And you sing, yani unamwimbia Mwenyezi Mungu.
Yes, siwezi abudu Mungu mwingine.
Isipokuwa yeye tu.
Nampenda sana.
Okay.
Ndio.
Talking about Beats and Blessings. Watu wamesikia Beats and Blessings. Labda leo ndio balozi ambao utaweza kuifanya ieleweke kwa anayekusikiliza. Tell us about Beats and Blessings.
Okay, Beats and Blessing ni it's a mentorship university that Daddy Owen began.
Anachua siku hizi, ameendelea.
Ameendelea sana, you know, it's always good ku grow other people.
Yeah, to mentor them.
Si ndio? Yes. So Ali, he just began it, I think last year, yeah. And tuko watu ka 6 of us. Yeah, so before tutoe any project, tunaendanga na to advice, we pray together, we travel together as a team. Na amekuwa msaidizi sana kwa Beats and Blessings.
Okay.
Yes.
So umezungumza kuhusiana ni watu sita. Naomba wataje. Au wahusika ni kina nani?
Aha, kuna Sledge, kuna Fidela Tondola, na kuna Simbo Owada, kuna Victor na kuna Marisa.
Okay.
Yes.
Nyote ndio mnaunda Beats and Blessings.
Yeah, tuko wasichana tu wawili kwa hiyo group.
Okay.
Yes.
Alright, vocals naona kwamba zimeshiba kwa upande wako, yani unaimba vizuri sana. Alright, pia na kazi yake mpya inaitwa Leo, na leo atakuwa anaitambulisha. So stand by mazee. Tutakuwa tunakwenda kupata burudani. Pia unahusika katika mawasiliano, unaweza kuingia kwenye Twitter, unaweza kumfollow Dela Music, Delana underscore music, Delana underscore
And artist. Artist Instagram.
kwenye Instagram.
Twitter, Delana_music.
So follow her alafu uweze kupata kuwasiliana naye. Mambo Mseto ndio unaisikiliza mzazi hapa pamoja naye mwanadada Delana. Yes, she's live on air. Na unapata kumsikiliza mwanadada huyu ambaye anatokea Beats and Blessings University. Beats and Blessings University ni kama lebo hivi ambayo inaongozwa na Daddy Owen, ina wasanii kadhaa, yeye ni mmoja wao. Utapata kumfahamu, utapata kusikia kutoka kwake pia. Lakini pia nakufahamisha kuhusiana na Coca-Cola. Unajua sasa hivi tunaburudika pamoja, tunasherehekea pamoja, sio? Kamata Coca-Cola, burudike na marafiki zako. Taste the feeling of East African music right here. Tunaposogea katika Mambo Mseto na Bobopea, napenda pia niseme na huyu mrembo. Na watu wengi sana wametweet hapo wanasema sauti yako nzuri. Kuna jamaa hapa alikuwa asemaje hivi? Unaweza ukatuambia wanasemaje kuhusiana naye?
Aha.
Kuna jamaa hapa alikuwa amesema kwamba una sauti tamu sana ambayo inamfanya anaganda. Superboy kutoka wapi unasema amekusifia pia? Ni mmoja kati yetu ambao amekusifia sana.
Wow, asante sana Superboy. Aha.
Kuna wengine hapa kina Karudos Kibet anasema banduki kabisa.
Barikiwa sana. Aha.
Wapo wengi tu, endelea kuzitweet hizo tweet zako, unaweza kuzituma tu kwenye Twitter handle yetu @mzaziwillytuva, @DJFlashKenya, @DelanaMusic, Delana_music. Alright, mimi nafahamu kwamba pia wewe ni model.
Ndio. Mi ni model.
Mbona umeicheka alafu ukaisema na power?
Mi ni model but sijashika hiyo line vizuri kabisa.
What do you do as a model? What do you do as a model?
Si unaniita nafanya fashion, vitu kaa hizo. Yeah.
So far, what have you done?
Nilikuwa nimesign na Versatile but nimekawia sana bila kwenda huko.
What happens to a model? Kuna watu wengi ambao wana muonekano na pia wangependa kuwa models.
See, basically you call them to be on your face wherever. Yes. Yeah, and to push your product. Yeah.
And you get paid every month?
Yes, you get paid. Yeah, it depends with the, if you're doing a billboard, they check out, then you negotiate with them how much you want them to pay you.
Okay. Have you featured in any?
I did for Smart TV. Yeah. Yeah, it's been a while. Yes.
Do you still want to do that ama umesema mambo ya modeling kidogo chikae?
I Nikki, get the opportunity. I do it. I can do fashion for anyone, wherever.
Okay, mmesikia eh?
Yes.
Wale ambao wanahusika na masuala ya fashion na vitu kama hivyo hapo.
Yes.
Mzazi wewe nini tutakutafuta uweze kutunakshi kutokana na kile ambacho unakifanya.
Kabisa.
You are also a songwriter.
Yes, I am.
Yaani unaandika nyimbo.
Naandika nyimbo.
Umeandika nyimbo ya nani?
Ati nyimbo gani niliandika yangu Nishike?
Uandiki watu wengine?
Ah, siandiki watu wengine.
Aha. So, what does it take to be a good songwriter?
Wa, hey. Ni what it takes. Ukuwe tu na nini poa na content poa.
So,
Alafu ku spend time more na God. Yeah.
You spend time with God how? Kwa wale ambao hawaelewi. How do you spend time with God?
You create time for him the way I've created time to be here. Like most of the times, kuna zile days najuanga hizi days ni mimi tu na God wangu. Yeah, so I believe uki set some time for him, maybe you do fasting, you read the word, vitu mob, atakurevealia vitu mob sana zenye haukuwa unajua.
Okay.
Yes.
What does it take to be spiritual na uwe una connect na Mwenyezi Mungu? Vitu gani ambavyo mtu anatakana a observe katika maisha yake?
When it comes to having a relationship with God, right?
That's exactly what I'm talking about.
So, character. You really have to have a good character for you to have a relationship with God. Yeah, because if you don't have it, hakuna pali unaenda. Inasemekana like, many people that, okay, we are not perfect. Like when it comes to artists, watu wanasema hatuna tabia, wengine wanafanya nini. We are just vessels that God anatumianga. Yeah, ametuita, anatutumia. No one is perfect. We have our own wherever faults and weaknesses.
Weaknesses.
So when we go back to your closet, alafu unaambia God akuhelp. Character, unaweza enda too far sana.
Give me your day.
Na kukuwa na church, kukuwa na so umeniuliza hizo nini?
Yeah.
You should be having a spiritual mentors covering church, hivyo vitu kaa hizo. Ndio.
Okay, give me your day. Unapoamka asubuhi.
My day.
I want to see where God comes in your life.
Of course, every day when I wake up in the morning, I wake up at 3 a.m. in the morning. Yes.
Every single day.
Every single day.
Okay. 3 a.m.
Prayers, 3 a.m.
Alarm hiyo inalia?
Asubuhi. Hata ifai kuniamsha, ishazoea, iko kwa system yangu sahii.
Are you serious?
Yeah, 3 a.m. ikifika, mimi huyo. Naamka.
Aha.
Yeah, kuna place nimeset kwa hao yangu ya ku hapa hii ni place yangu ya mahoya.
Okay.
Prayers.
Mahoya.
Yeah, mahoya. As in, eh?
Mahoya. Okay, mahoya ni what?
Mahoya is prayers in Kikuyu.
Ah.
Yes. Na Mboya in Kao, because I'm a cow.
Ah. Tell them.
Yes, I'm a cow from Machakos. Proud. In fact, a proud Mkamba. Yeah, so yeah.
So you have a place for your saa 9 hiyo alfajiri.
Aka specific place I've set. Yeah, saa 9, 3 a.m. Unanipata hapo, najiamsha tu automatically.
Umejiamsha mwenyewe. Nafsi na
Kabisa, najiamsha, naenda, nakwanga na shughuli yangu ingine hapo, najifunika tu. Kani kulala chini nalala tu.
Unafanana na Yesu hapo.
Na pray, nini nini, hivyo. Nikitoka hapo, naenda kutake shower, nanywa breakfast, if I have a meeting.
9 hiyo.
Sorry?
Una saa 9 unakula breakfast za alfajiri. Saa 10 hapo.
Sasa narudi kudoze kidogo.
Aha.
Alafu sana napanga nyumba yangu, nafanya nini nini. By the time 6 hits, kama niko na meeting, by the way I also do business, eh? Yes, I'm a business chick.
Wow.
Yes, I outsource cleaning services.
What do you do? Waambie.
Yes.
Outsourcing cleaning services.
Yes, as in kai building yenyu, mkiniita na wa kuoshea hivi hivi hivi.
This entails Wewe mwenyewe ama kuna wahusika?
Kuna watu, yes.
Tell them.
Aha, so ka niko na meeting, naenda, ina depend. If my nails are bad, I go do my nails, my hair, and I meet my friends, mentors. As in napenda kukua around watu wenye wananijenga.
Okay. Whom do you stay with in your house?
I stay alone.
Who is your most frequent visitor?
King Jesus.
Anyway, stand by, bado tutakuja na mengine mengi tutaweza kumfahamu zaidi. Mwanadada anajulikana kama Delana. She's a musician.
Oh God.
She's everything ambayo unaweza muita mtu ambaye anakaa karibu na Mwenyezi Mungu kama ulivyosikia. Ana place yake ya mahoya na vitu kama hivyo hapo. Na ana ngoma yake ambayo amekuja kuitambulisha leo, ndivyo inavyoitwa, na leo atakuwa anaitambulisha, so stand by. Tunaburudika pamoja hapa na mwanadada mmoja amazing hivi katika uimbaji ya hatari, katika masuala ya kuongea ndio kama unavyomsikia anaongea. Anaelezea mengi sana kumuhusu na pia anabariki kwa sababu kama alivyosema ameshare kitu muhimu sana ambacho watu wengi huwa hawazingatii. Muhimu sana kumweka Mwenyezi Mungu mbele katika maisha yako, na wakati ambapo unamweka Mwenyezi Mungu mbele basi ananyoosha mapito yako. Yaani kile kitu kinakuwa sawa. So yeye huamka saa 9 alfajiri. Anakwenda anajifunika, anajitanda, kitambaa fulani hivi amazing, alafu anapiga maprayer, alafu siku yake inakuwa fresh. Outsourcing ya masuala ya usafi na vitu kama hivyo ndio vitu ambavyo vinamweka anakuwa front line vile. Na leo amekuja hapa kwa ajili ya kuweza kutambulisha ujio wake wa mpya kutoka Beats and Blessings. Mwite mtoto wa kike Delana. Na ana kazi yake ambayo inaitwa Leo. Naomba uchukue muda kuweza kuelezea kilichokusababisha ukaandika wimbo Leo.
Leo. He, leo ni song poa sana. As in, leo, why I wrote leo. Katika hiyo kakarakati yangu ya kuomba every day in the morning, eh? Sometimes unajua unaweza pitia challenges ama una feel leo si feel kupray. Eh? I just feel like I wake up, just go where I'm supposed to go, come back to the house. There are those times in your life una feel, niko too low, staki vitu bob. And ukweli God spoke to me story ya Thanksgiving. Eh? It's always good kumrudisha shukurani every day. When you wake up, the following day, whether things work out or they don't work out, give thanks, give thanks.
We say thank you, God.
So basically leo ni about Thanksgiving. So unaona ni Leo nakupa sifa, kesho na hata milele.
Mhm. Mhm. Mhm.
So it's a Thanksgiving song. Also pia nikakaa hivi nikafikiria also venye watu wana nini, people wana sin, eh?
Mm. Mm.
Everyone falls, eh?
Mm.
Kuna times una let God down, but you get up on your feet.
Mm. Mhm.
So no matter kenye mtu amefanya, God always ako tu hapo present.
Mhm.
He's a present help.
Mhm.
Anakusamehea na una move on, just like David.
Very true.
David was a guy after God's heart, though alikuwa amefanya vitu mob sana.
Mhm. Mhm.
So basically that's why I wrote Leo.
Right. They say when you're grateful, wakati ambapo unasema asante ndio Mwenyezi Mungu kubariki zaidi.
Yes. Yes.
Ni wachache sana wana desturi ya kutoa asante. Unajua, kutoa asante ina faida, ina power fulani kama magic vile.
Yes.
Unapokumbuka kumwambia hata mwenzako mtu wa kawaida shukran, inakuwa na power sana. Kwa Mwenyezi Mungu ni zaidi. Kwa hivyo leo kama ulivyosikia ni ngoma ambayo inatokana na kama Thanksgiving song.
Ndio.
So tunakwenda kusikiza brand new song kutoka kwa mwanadada Delana, alafu baadaye tuambie kwa nini alimshirikisha Simba Owade, ambayo inatuunganisha hapa katika Mambo Mseto round ya tatu. Mzazi William Tuva, pande za Uganda wananiita Muzade, na niko na msichana fulani hivi anaitwa Delana. Delana ametambulisha ngoma yake hiyo hapo inaitwa Leo, alafu umemshirikisha Simba Owade. Kwa nini ulimweka yeye hapo?
Aha, Simbo. Simbo ni ka brother yangu. Na napenda sauti yake.
Very true.
Umesikia sauti yake pia?
Mtamu.
Inaweza.
Yeah, inaweza.
Napenda hiyo sauti yake sana. More to that, we are a family. Na nilifeel tu yeye anaweza.
Okay. Okay. Alright. We ni mwanadada ambaye najua pia unafanya mishemishe zako kama ulivyosema, unafanya biashara pia.
Yes.
How is business taking you, inakupelekaje?
Iko tu, unajua biashara inakuanga on and off. Kuna time una ma profits, kuna time kuna ma loss.
Inakuwa vizuri? Inakuwa chini?
So iko na challenges tu zake, but I'm pushing on.
Ehe. Anyway, unamalizia kuambiaje mafans wako?
Mafans wangu, naweza waambia wa stick to their lane. Wasi give up. Anyone can make it. Yeah. Anyone who told you that you can't do it, you can do it. God can use anyone. So wakubali tu ku start small. Someday things will happen, just like Lupita's life, the way it just turned around, just like that. So never give up on God and stick to your lane.
Never.
If you stick to your lane, you will get to your destination somehow, someday.
All right.
Yeah.
Okay.
And I really want to appreciate my spiritual authority, who is Bishop David Mureithi and Mam Ronica, House of Grace. That is where I fellowship. Yes. And my other mentors, Pastor Hezekiel and Angel Mahehu. They have been there for me.
Okay.
They've been praying for me. And I thank God for them.
Okay.
And Daddy Owen too and Fari, you guys are the bomb. I thank God for connecting me to you guys. Now I love sana and I thank God. And to my parents. Wazazi wangu, ndio nimeweka. Nawapenda sana. My dad and mom, my siblings, my friends. You guys have been so, so, so supportive, praying for me, encouraging me. As in, where will I be without you guys?
Okay. Wamesikia. Wamesikia.
Yes.
Asante sana kwa kuja, mimi nimeshukuru sana. Kwa niaba ya DJ Flash pia narudisha shukrani.
Yeah.
Na ndo kama hivyo hapo tunamalizia Mambo Mseto siku hii ya leo hapo. Tutapatana kesho saa 6 mpaka saa 10 na zaidi hapo Mseto East Africa Citizen TV inapotimia mida ya saa 10. Hivyo basi ndio tumemaliza.
Rocking your radio. This is Mambo Mseto. Keep it locked.